So tunazidi kusonga mbele, tunaendelea kulifahamu na kujifunza gita halisi ili tuendelee kupata mwanga na tuendelee kujua vitu vizuri zaidi, viendelee kutupa kujiadvance zaidi na kwenda mbele zaidi. So leo tutajifunza namna ya kufanya gita zuri na kwa spidi kali. So tutapiga kama kitu kilivyolia, kwa hiyo tutafanya. Tunafanyaje ili kupata spidi? Tunafanyaje ili kupata spidi? Kikubwa zaidi na cha kwanza zaidi inatakiwa utambue maana pamoja na tunatafuta spidi, lazima tufanye kitu ambacho kinaeleweka kwenye masikio yetu na kwenye masikio ya watu, kwamba kile tunachokipiga kinaleta ladha fulani, kinakupa hata wewe support ya kuendelea kujifunza zaidi, yani kupata shauku ya kuendelea kujifunza. So hapa mshiko wetu tuko kwenye A shape. A shape tunakuja kukolezea paka hapa tena kutoka kwenye A shape mahali tumeanzia 1 2 3 4 kwenye fret ya 4 unashika tuzi namba 1, kwa hiyo unafanya hivi. Sawa, kwa hiyo tu. Sasa unafanya kwa haraka. So speed waga inatafutwa mikono yote, ndio maana kuna kipindi fulani hivi tulijaribu kufanya rieso ya kufunga betri mikono yetu. Sasa ukifunga betri mikono, automatic mikono ambayo itakuwa na zoezi kubwa ni mikono ya huku ambapo tulifunga betri. Kwa sasa unapofanya zoezi inafika mahali hivi vidole vyako vinakuwa vyepesi kuliko mkono huku. Na ili kufanya gita lako liwe zuri na gita standard na gita lenye ubora, lazima mikono yote ujaribu kuibalance na kuioanisha speed ifanane, ili hivi visije vikatangulia vikaiacha hivi, itakusumbua kidogo. So lazima uwiano uwepo pande zote mbili, bayana ya mkono wa kushoto na mkono wa kulia, mkono wa kushika nyuzi na mkono wa kushika piki, zote zinatakiwa ziende sambamba ili uweze kufanya kitu chenye uwiano, ili vidole viweze kuelewana. So tutaanza, tutafanya kwao ni tunafanya A shape alafu tunakuja kwenye E shape ya pili. Kwa hiyo tutafanya tu sawa. So licha tu hata kupiga kitu chochote kile ambacho kita sound ili kilie kilete impact, unaweza kufanya zoezi hili hapa hapa uliposhika. Sasa hivi unavistopisha tu hapa hapa vikiwa vimeshika chord, unapiga sasa. Unahakikisha hapo unacheza kuanzia uzi wa 4 mpaka wa kwanza. Unafanya hivi. Sasa chunga huu mkono wako, hususan nyuzi namba 1, usije ukaikata. Kitu cha msingi ambao unatakiwa kufanya, sawa, unaweza kufanya vitu vya namna hii. Sasa ukifanya hivi, anzia uzi namba 2, namba 1 usifanye sana, maana usipo balance vizuri lazima utaikata kutokana na mkono huu, labda utaweza ukawa na nguvu zaidi. Kwa hiyo unaweza kuanzia uzi namba 2. Unafanya kitu cha design. Unaweza fanya tu hata dakika nzima, ukiweza hata dakika 2 inakuwa ni vizuri zaidi. Unafanya nini? Tunatafuta hapa, tunachotafuta ni mkono wa huku na wenyewe uweze kupata spidi nzuri, ili unapopiga kitu kiwe kinaeleweka. Mfano unaona kuna ladha tunaipata, unaona sawa. Sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana pia, lazima tufanye zoezi la design. Yaani unashika tu hapa kwenye A shape unakuwa unacheza sasa hivi. Sasa chunga uzi namba 1 tu, maana usije ukakuacha njiani. Kwa hiyo hebu tucheze kuanzia uzi namba 2 mpaka hizi za huku juu. Unaweza ukafanya sawa.
Cheza kwenye hizi scale. Kwa hiyo sio lazima pia ucheze hivi. Hii inakupa tu mbinu pia uendelee kuelewa baadhi ya vitu. Kwa hiyo unaweza tukafanya hata hivi. Yaani unahakikisha tu uzi unalia hivi. Mkono wako tu wa huku ucheze vizuri. Chunga ufanye mkono uwe na balance nzuri ili usije ukakuharibia nyuzi. Maana ukiwa una balance nzuri lazima utafanya kwa nguvu na utakata uzi. Kwa hiyo ufanye mkono uwe rafiki na nyuzi. Ufanye mkono uwe rafiki na nyuzi zako. Unafanya tu hivi, unafanya kitu kinakuwa vizuri kabisa. Hili ndio zoezi la kufanya mkono wa huku uwe na spidi nzuri ambao utaoana na mkono wa huku, baada pia mkono wa huku kutafutia zoezi la kufunga betri na nini hivi. Kwa hiyo tunakimbizana na mkono wa huku pia na wenyewe upate spidi. Unaweza ukatafuta hata wimbo ukaendelea kuimba kwa hili zoezi. Ni zoezi zuri mno. Zoezi zuri mno ambalo litakufanya mkono wako wa kulia kuwa na spidi nzuri na touching na tone nzuri. Kwa hiyo unaweza ukatafuta tu wimbo ambao unaweza ukaimba kwa kupitia hizi nyuzi ukiwa unafanya hili zoezi. Kwa mfano mimi hapa kuna wimbo wangu ambao nimeupata ambao nauimba, ni wimbo wa vitabu, ni wimbo wa vitabuni. Kwa hiyo umekuwa na spidi, yaani umekuwa na spidi nzuri sana. Kwa hiyo sasa ukifanya kipimo cha kufanya ni sawa. Au unaweza ukafanya hivi, unaweza ukafanya chromatic ya scale. Hapa mshiko nilioshika ni C shape. Au unaweza ukafanya chromatic scale. Yaani unahakikisha vyumba vyote vinne kuanzia uzi wa kidole cha kwanza, kidole cha pili, cha tatu na cha nne. Kwa hiyo unahesabu 1, 2, 3, 4. Kwa Yaani nyuzi zote sasa moja, moja, mbili, tatu, nne. Kila kidole kikaa kwenye fleti yake, na nyuzi wa pili hivyo moja, mbili, tatu, nne, na uzi wa tatu hivyo moja, mbili, tatu, nne, na uzi wa nne hivyo moja, mbili, tatu, nne, na uzi wa tano hivyo moja, mbili, tatu, nne, na uzi wa sita hivyo moja, mbili, tatu, nne. Unatengeneza kitu cha design hiyo. Ni nzuri sana hii. Sawa, unahakikisha umeanza te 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 te, kwa hiyo unaanzia te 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 te. Sawa, ni nzuri sana. Sawa. Sawa. Sasa unaweza ukafanya taratibu kulingana na spidi yako, unaweza ukafanya, lakini ni nzuri sana, inafanya vidole viwe na uwiano, inafanya vidole viwe na toni, inafanya vidole viwe na touch, yani ina mambo mengi ya kukusaidia. Sawa, unakuwa unapiga tu. Sawa, unahakikisha unafanya vitu vya design mpaka mkono unakuwa uko vizuri. Hili ndilo zoezi ambalo litaleta uwiano na kuifanya vidole vyote visapotiane na kuwa na nguvu moja katika kufanya kitu kizuri chenye impact katika guitar lako, na unapopiga watu wakuelewe na watu wa feel poa. So Mungu akubariki sana, Mungu akutunze, tuko pamoja, tuko pamoja.